Waumini wa Kiislamu hapa nchini wamejumuika na wenzao ulimwenguni kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hata hivyo, Ramadhani ya mwaka huu inakaribishwa katika mazingira tofauti, kisa ni janga la virusi vya korona. Leo ilikuwa Ijumaa ya kwanza ya Ramadhan kwa walioanza kufunga na ya mwisho kabla ya Ramadhan kwa baadhi, lakini taswira ilikuwa tofauti misikitini. Jane Ngoiri anaangazia hali ilivyokuwa Ijumaa hii.
Sio shaka virusi vya korona vimetikisa ulimwengu. Virusi hivyo vimebadili mengi, ukiwemo kufungwa kwa maeneo ya ibada yaliyozoeleka. Hapa ni msikitini Jamia katika siku ya kwanza ya mfungo wa Ramadhan. Kawaida ya msikiti huu ungefurika waumini na hata kupelekea barabara kufungwa ili Waislamu wajumuike kwa wingi katika ibada. Msikiti umesalia mahame, waumini wameanza mfungo wakiwa nyumbani. Hotuba ya naibu imamu msikiti wa Jamia Sheikh Jamaldun Osman iliwafikia walengwa kupitia runinga na mitandao mingine ya intaneti.
Whenever you fast, it's the best opportunity for you to be close to Allah subhanahu.
Sheikh anasema licha ya matukio haya ya kihistoria, sasa ni wakati wa kuwa karibu zaidi na Maulana. Katika taarifa iliyotumwa kutoka ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amewasihi Wakenya kujumuika na jamii ya Waislamu katika ibada ya kufunga na kumwomba Maulana kuleta heri nchini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Naibu Rais William Ruto kwa upande wake amewataka Waislamu watii mafundisho yao kuhusu mfungo huu. Viongozi wote wamewaomba Waislamu kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii. Huko ughaibuni taswira ilikuwa kama ya Kenya. Katika mji mtukufu wa Maka, waumini walisalia majumbani. Mjini Dhaka huko Bangladesh, soko maarufu ambalo huwa na mapochopocho ya kila aina, wakati huu wa Ramadhan limefungwa. Hata hivyo, nchini Indonesia, kundi moja la Waislamu huko S lilikaidi maagizo ya serikali. Mamia ya waumini walifika msikitini kwa maombi. Yote 9-10 ni kuwa licha Waislamu kutojumuika misikitini na kwa iftar kama ilivyo ada, ibada hii ya funga ni ya mtu binafsi na Mola wake. Kutoka NTVJioni tunasema Saum Makbul. Jane Ngoiri, NTV.